Bwana naye vipi?
Yaani ninakaa paka na mimi sasa nasikia usingizi. Kachoka.
Mbona kama mbaya kameza chura?
Chezea kuni wewe, mizigo ya kuni ile inamchokesha.
Haya, takutwa.
Nzuri tu si.
Salama.
Tushukuru alhamdulillah. Karibuni jamvi jamani. Jamvi ni watu.
Haya. Asante dada.
Jamvi ni watu na watu ndo nyinyi.
Huyu nitamwamsha mimi huyu.
Tafadhali.
Bora.
Bwana Zinga.
Enzi zote kuni zakatwa, watu wapikia, lakini siku hizi toka kuingia hiyo serikali
Ameshushwa. Dude dada, dude.
Maji yakijaa mshipa huo, maji yakipo mja unywe wanywea,
Niletee gari hapa, iko exhibit hapa, tunachukua exhibit tunapeleka kwa ofisi huko. After that.
Masaga nguruwe kazi chorunga ndio wendayo.
ndo uendayo. Asante kaka.
Ujumbe wangu ni hivi.
Ah, nipe.
Mi bwana mpaka sasa hivi katakoko basi.
Yeah?
Katakoko basi.
Ah.
Ngumi zani. Haya kunani?
Hmm?
Mwanza
Ulilala tangu juzi nini?
Yangu yache.
Eh?
Yache.
Watoka wapi wenda?
Ah, mwasa ngapi kwetu?
Kumbuka forest we.
forest yao.
Tangu juzi tuko hapa, wewe ndo amka sasa.
Ah. Ah.
Ah, salama lakini.
Nashukuru.
Eh?
Nashukuru ndugu yangu. Karibu.
Umzima sa?
Ah, mzima wa afya, karibu kaka.
Waweza kupiga gym?
Ah? Karibu kaka.
Ah, asante.
Ah, shemegi.
Yeah.
Karibu.
Mshakaribia.
Ah. Kuchoka ndugu zangu. Ah, uchoka.
Mikoko hiyo kuminyana na kuni.
Kazi zetu kama unavyozijua shemegi. Acha tu.
Poleni mbona. Mwenyezi Mungu lakini atawajalia mtaepukiwa na hayo matatizo.
Amin, amin, amin.
Eh bwana, mimi nina habari njema.
Naam.
Tusipate mengine hapa. Ikawa kama huyo aliyefuata kondoo mwanzo akashindwa ni wa nyuma, kaja akapata kondoo. Masaga nguruwe kazi chorunga ndio wendayo.
Ndo uendayo. Asante kaka.
Mimi mpaka sasa hivi kazi ya ukata koko mbasi.
Yeah? Hayo itakuwa maajabu ya mwaka jamani haya.
Acha mwaka hata yavuli.
Haya, kisa.
Kisa shemegio ana chama chao cha mchongo cha hamasisha watu wa mazingira kupanda miti, kusafisha ufukwe na mengi na mengineyo. Kwa hiyo mimi yameniingia kichwani sana, huenda tukatokana na haya majanga tukawa kuzuri. Mengi na mengineyo atakwambia yeye mwenyewe. Ndio maana nimekuja naye.
Haya, mchuma janga ule na pao. Haya, shemegi. Nipe hayo maneno matamu.
Kama alivyoanza hapo awali kwamba tuna kikundi chetu cha mchongo. Tunapanda mikoko, mwani, michwi, usafi wa mazingira, tunasafisha safisha kule nani wangwani kule kwa kutokota chupa. Ni mradi tu mzuri mbona. Umeona? Alafu yani nashukuru pia kufika hapa, naona kwamba hiki kikao kimefanya nini? Kimetimia. Pana wanawake wenzangu pia nao nani wako hapa kwako. Pia nawakaribisha wanawake wenzangu, karibuni kwenye huu mkao tulionao. Hiki ni kikundi jamani, kuhamasisha jamii. Umeona tunapanda mikoko, michwi, mwani, usafi kwa kutokota mijichupa ile. Ni mradi tu mzuri jamani, karibuni sana. Kwa hiyo shemegi bwana, si ndo tumekuja yani tukwambie hivyo, mwache na mashaka haya. Kila siku puro, kila siku mbio. Hebu muangalie mwenzie. Hebu angalia kazi.
Angalia bwana.
Ni kazi hiyo nayo. Si matatizo haya. Wewe unaonaje shemegi?
Shamaliza.
Nimemaliza mimi. Nimekuja kushauri tu.
Sasa sikiliza.
Haya.
Mwacha asili ni mtumwa.
Yaani mimi, eh? Mimi mjukuu wa Rashid Hemedi, mimi nisikate koko. Ah, hiyo haitokei. Alafu mchanganye na wanawake tu, tunafagia sisi, tunafagia wapi sijui, tunapanda koko. Kwanza mke wangu sidhani kama ataingia. Maana mchukue mke wangu kwa na mengine mkokokoni huko, mnafanyaje? Ah ah. Hiyo haitokei hapa pangu, ushasema. Sasa nimetoka huko mguu mosi, mguu pili, mguu mosi, mguu pili, nimeshikana mikono kitu amependeza. Mimi najua kuna posa sehemu tunakula ubwabwa, kumbe mmoja hapo mwaleta maneno ambayo hana mbele wala nyuma. Ha? Kama muingiza wanaume mabushoke na wamebwege ni hao, si mimi. Mimi Simba.
Kwa mume wangu ni bwege leo shemeji.
Atakubali wewe wanawake vipi? Akubali wanaume wenzake kama sisi.
Majuto ni mjukuu shemeji, utakuja juto utanikumbuka.
Atakuwa kingwendu majuto.
Kwa shujaa huenda kilio, kwa muoga huenda kicheko.
Naambia. Tusingepata uhuru kama ni hivyo.
Hao maneno yako mimi yameniingia barabara. Maana hii hali pia mimi ishanichosha.
Ni kweli dada.
Kama kuna kikundi afadhali mimi mwenyewe binafsi pia niingie. Au unaonaje Swahiba?
Ni kweli dada, tuko pamoja na wewe kwa hilo.
Nitashukuru pia kwa sababu gani watu watafuta na kikundi kama hivyo nyinyi. Na ndio maana mimi nikafika huku kuja muelezea huu shemeji.
Mimi niko tayari kwa hilo ndugu yangu.
Vizuri kama utajitolea ndio vizuri jamani, tuepushe hili janga kwa sababu tulikata kuko sana muda mrefu. Kwa hiyo atakana kuko hivi sasa ipandwe.
Ni kweli dada, hata mimi niko pamoja na wewe. Kwani katika hicho kikundi kuna vigezo gani ili ukitaka kujiunga?
Hapa atakana uwe na kitambulisho na uwe mwenyeji wa Vanga. Umeona? Kwa sababu kabla yani kuna huo mradi wa kupanda mikoko. Alafu pia kuna mradi wa kulima, biashara, unaona? Malengo ni kujiinua kiuchumi. Ama sivyo mume wangu?
Hivyo kabisa ndivyo.
Umesikia da?
Mungu atupeni tena.
Hapo sasa.
Kongo kengeza.
Kwanza huyo jamaa yenu si Furusta si nani hapa ndo kafika. Magogo hapa kafika hapa. Mimi ndo kiboko yake. Ananijua kama nini yule. Ha? Ataka tuoneshe yeye ni nani. Sasa ataka tumuoneshe sisi ni kina nani. Ajifanya mambo mji, ajui kama sisi ndo mambo mji. Na waomba nyote ndio wataja hapa, Wapemba, wa bara, wa visiwani. Naomba muje hapa mnisaidie. Kwanza mshantibua hapa. Mimi ngoja naweza nguko maskani kanywa kasusu mpate nguvu kwenda kata koko. Na mamake hapa nikija panga langu shalinoa vizuri nenda kokoni. Sisumbuane hapa. Forosta nini?
Kwa shujaa huenda kilio,
Mwenzangu kazi unayo kumbe.
kwa muoga kachekwa.
Msijali. Sisi tuko pamoja.
Mimi kwa heri dada, nenda zangu, ukinitaka utakuja kwangu bwana, tuje tupange maswala. Haya.
Haya, karibuni sana.
Haya, ndo kwa heri. Haya. Nenda zetu sisi.
Asanteni sana.
Swahiba, umekisikia kitunguu?
Ndiyo nimekisikia, tusikubali kitupite hivi hivi. Mazingira bora, maisha bora.
Mazingira bora, maisha bora.
Twende tukajishughulishe.
Hey. Hey, come on John Wandera. Wewe ni nani? Mimi ni ofisa. Kazi yako nini? Kazi yangu ni kulinda msitu. Nini kilitokea? Ilikuwa iko disturbance kidogo, lakini sasa hivi tumemaliza. Unaweza kazi? Ndio mkuu. Weka saluti. Sawa sawa. Haya. Hebu tuangalie kitu. Iko sawa, iko sawa, iko sawa. Hawa watu watanyamba, watanyamba. Hakuna kitu hapa, iko sawa kabisa. Hawa jamaa hawajui kama wamekanyaga msafara wa siafu. Nitawakimbiza, watanijua kama mimi ni nani. Hakuna hii kitu. Hata unaona, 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 unaona. Subiri kwanza. Napigia Kasuti. Nimwambie kama hii kitu hakuna. So, Suti, sikiliza. Ile kitu hakuna. Hata sasa hivi nimejaribu kufanya mark time hapa, ile kitu hakuna kabisa. Ukuje uone. Ukuje uone miujiza ya yule mzee. Yule mzee anajua kabisa, anakimbiza kabisa. Yaani sasa hivi niko sawa. Niko sawa. Nitapambana nao. Okay. Okay. Siti, si unajua saa nyingine ni pressure ya kazi tu. Hakuna shida. Hakuna shida. Tutaonana tu. Haya, sawa.
Bye. Mwah. Okay. Watajua sasa wamekanyaga msafara wa siafu. Hapa hakuna kulala.
Kwa hisani ya GEF na UNDP kupitia SGP, Janga la Mkoko itakujia kila siku ya Alhamis na Jumapili. Ni hapa hapa Mchongo TV. Usisahau subscribe.